Ninayo kabisa straight away. Pinki ninazo kama zote.
Sema hicho kizuri ulichokishika hichi.
Hiki hapa kina tetemente au sio? Tena aka ndio kamekuwa kama bodi.
Eh, kizuri.
Kiko kinauzwa 1760. Ngoja nikiangalia kwa ndani kipi.
Kiko juu.
Kuliko hicho chenye mtu kina sura kama shetani. Nipite huko. Kina begi lake hili hapa.
Ala, nyongeza.
Kinanyongeza. Kama ulikuwa. Ati kinanyongeza jamani, usijichekeshe mimi. Kinanyongeza.
Nyongeza.
1000. Lakini napendaga kuangalia kitu ili nione kwamba namechisha na nini.
計算レベルで申し上げます。受付番号165 番、165番でお待 ちのお客様、計 算 が終了いたしましたので、お呼びいた だけ るカウンターまで お越し く ださいませ。
Maana na vitu vingi napenda kumechisha mechisha, sipendi kuvaa tu ili mradi. Lakini kama kana kichwa kama cha samaki kama kazuri fulani hivi.
Yako ni kalembo.
Aka nitaka Google baadaye nione kanauzwa bei gani origin, bei gani kabisa, afu nitakuja niwapostie hapo.
Eh.
Nitawaambia bei yake kabisa inayouzwa baadaye, sikubu sasa hivi. Lakini kama kana tetemente, kana kichwa kama samaki.
Eti kama samaki.
Kana tetemente.
Ila una mambo Dalecho.
Haki ya Mungu tena.
Kazuri.
Okay, umeshasema kazuri.
Ukienda kwa shemeji yako safi.
Na kabeba.
Kachukue.
Na. Yaani hii ni mpya kabisa ambayo haijatumika. Kwa sababu hapa nitaka vitu vipya. Hii hapa haijatumika. Hata hii ambayo nimeonyesha hii. Hiyo nimwambia ni kichwa kama kichwa cha samaki eh. Aka hapa pia. Aka kako kapya mpaka kana vitu vyake hivi hapa. Kana nani zake hizi.
Nyongeza.
Bado kipya kabisa.
Ala?
Yaani ni kwamba sehemu ya upya kama wameona havinunuliki wanavileta huku. Kikisha letwa huku, yani kikisha letwa tu huku tayari.
Ah.
Kuliko watupe, yani wanafikia kuliko kuvitupa, yani kutupa. Kwa hiyo wanaleta tu, ni bora tulepeke mtumbani, kuna ambao watapita watafanyaje? Watanunua. Hicho kipya kabisa. Ngoja nionyeshe hiki. Hiki kinauzwa 2000. Hiki pia. Hiki, kuna mtu anaona anataka kukichukua ameweka mpaka nini? Stocken. Kipya pia hiki.
Maana kinunuliwe.
Kuna mtu anataka kukinunua naona kama ameweka na vitu, naona baadaye kakiacha. Hiki hapa pia kipya. Yaani vipya ni vingi. Kipo hiki tena.
Kimletea Samia hicho avae.
Pinki ninazo nyingi sana. Hizi ni Samata. Cha bei che. Kimetumika. Ndani kina
Kuna mtu kasema mletee Samia hiyo avae.
Samia. Samia naweza nikampiga makofi. Maana yule mwanamke sasa, yaani yule mwanamke sio ana damu gani mbichi na mimi. Jamani. Ni balaa. Sasa huyu bibi naye anasemaje na kichwa kama samaki? Kuna viatu vinauzwa hapa.
Na samaki.
Niwatajie bei ya viatu. 500. Viatu havijavaliwa hivi hapa. Hivi hapa vipya. Havijavaliwa hata sigino yake hii hapo.
Yelo ambao ni shilingi ngapi ya huko?
500 kama 10,000 na kidogo.
Bei rahisi lakini.
Hivi hapa. 500. Viatu vya Samia. Sio Samia anapendaga viatu vyake hivi hapa jamani. Vinauzwa 300. Bei gani? 330. No. 330.
Kuna corona, mbona wamevaa maski nao wao?
Ah, kuvaa mask hata mimi ingetakiwa nivae. Hapana, unajilinda. Kinga ni bora kuliko tiba. Huku maski watu tunavaa tu kama kawaida. 3,000 mama yangu. Jamani, hapa napo kuna vipochi jamani, ni hatari. Kipya hiki hapa. Inafanana na begi nani langu. Sema mwezi mkakiona vizuri, ukiona live ni kitamu, Samata. Samata ya Marekani. Nani?
Hicho sasa ukija kumwambia mbongo umenunua zaidi ya 200,000 hawezi kukubali.
Au sio?
Eh, atakataa. 70,000, 60,000.
Na 60,000 zitakuwa ni hii 3,000 ambayo ni kama hizo hizo inagoma hapo hapo kwa 60 na kitu ya
Kwa 60.
3,000 inagonga maeneo hapo hapo.
Ila comment section wana mambo.
Lakini wanasemaje?
Wana maneno makali sana hawa watu wako.
Wana maneno makali ya kutoa ngwe, naambia tu vya ukweli hapa. Samantha hiki ni kampuni ya Marekani ambayo iko kwa juu, ina nini?
Nzuri.
Inajulikana. Bei yake ni ya juu sana. Hiki hapa inauza 3,000.
Ina maana hapo ulipoingia sehemu ya mikoba na nguo.
Hapo wanauza viatu, wanauza nguo, wanauza vitu vyote. Viatu, nguo, mabegi kama hivi. Kwa hiyo ni wewe sasa unachukua nguo, viatu, kuna nini?
Lakini kitu ambacho nasikia kwamba Japani hamna wasanii wanaoimba kama vile wakina Zuchu, wakina Nandy, wakina Diamond.
Unajua Japani unaisikia. Japani watu wanajaa kama vile wamesuziwa nchi. Nyimbo zao ni za hivyo hivyo, lakini wanavojaa kama nzi. Hey.
Wanazielewa wenyewe.
Wanajaa, wanajaa, unajua kujaa kama kumbikumbi.
Eh.
Hata mikutano ya CCM hiyo haingii ndani.
Hawaweke.
Nakwambia ukweli, wanajaa hata mikutano ya CCM hiyo haingii ndani. Kwamba imejaza.
Eh.
Sha, wanajaa sana vitu vyao, wanapenda sana. Yaani wanapenda sana sana sana.
Esther anasema mtafutie kazi huko.
Mimi
Dada, nitafutie kazi huko.
kazi huku bwana,
Kuna watu wanataka kazi.
watu wanafikiri kazi. Unajua mimi zamani nilipokuwa Tanzania naweza tu kumwambia mtu akadi je nifanye kazi au sijui nini nini, mtu wa kazi.
Eh. Mm.
Haiko hivyo wapenzi wangu. Unajua kuweza kumwambia mtu akakuona kwamba like unanibania.
Mm.
Kwanza
Yeah.
kuingia Japani.
Mm.
Kuingia Japani kwanza, kama Japani.
Mm.
Kama nataka labda nikuunganishe labda whatever things. Sipendi kuongelea sana mambo ya nani kwa sababu najua sasa niko against serikali.
Eh.
Kama na dola 6,000 7,000 hutaulizwa maswali, utaenda kuulizwa maswali, utaenda kufanya nini, kuanzia tiketi, maswali utaulizwa kila kitu. Kama na dola 6,000 7,000 unitafute mimi Japani, unaingia dakika 2 0.
Mm. Mambo ni shilingi ngapi sasa hiyo mtu akiwa?
Nimesema kama
Pesa ya Kenya, no, ya Tanzania.
Eh.
nitafute upige mahesabu, dola 7,000 ni bei gani ya Tanzania?
Ah, itakuwa ni hela nyingi sana.
Tafute, ukiipata jibu unitafute. Nina watu wangu hapo hapo Tanzania, unafika hapa tena utakuja bila kubuguziwa na utafika kabisa.
Lakini si kazi ni mingi huko.
Msinichukulie mitikasi sio mibaya, sio mingi, lakini watu wana haso. Lakini pia huku pia watu wana sio kama rahisi kama watu wanavyoweza kudhania.
Eh, kweli kweli unachokiongea.
Not easy like kama mtu anaweza kusikia kwamba okay naenda Japani, sijui naenda nini.
Eh.
Hapana, watu hapa wana haso.
Kutafuta maisha.
Watu hapa wanalala njaa, wapo hapa watu wanapigika. Sione hivyo.
Kama vile watu wa Dar es Salaam wanalala nje mitaloni wapi?
Yeah. Huku kulala nje walale nje, lakini yani hela hakuna. Kazi sometimes ni kupeana. Wengine kazi pia ni kupeana sometimes hapo.
Kama huku tunaenyeka vibaya sana vijana.
Yaani kuenyeka ni nchi zote kusema ukweli mpenzi wa Mungu. Mimi namshukuru Mungu, ndio maana nasemaga watu wanaokaa nje wanaoishi si na wazungu si wa nini. Si mwazungu si mwana wazungu.
Eh.
Unamuuliza kwamba ulewa na mzungu ama wewe ni